Zai, umetoboa tena juu ya jicho, we kiboko.
Sisi tunakwenda na wakati.
Ndio maana mnajitoboa hivyo
Ndio maana sasa unapotoboa gea, mazingira ya kwanza utakuwa uache ugomvi na majirani zako wala mume wako.
kwa kweli.
Kwa sababu ukitiwa kofi uchungu wake gea zaidi ya kuzaa. Kwa sababu akikutia kofi mwanamume anaweza akachana hadi ngozi.
Ni kweli. Ndio.
Sasa wewe unakuwa katika kipindi chote hichi unakuwa mtulivu.
Sema sawa, ugomvi wa sema Zai na ukitoboa utulie.
Ugomvi ugomvi.
Kwa sababu we ushatoboaga hapa hapa.
Yaani sisi kuzindilia.
Kunini?
Ukitoboa sio kukwetu tunazindilia.
Kuzindilia ndo kufanya.
Ukutani na mumeo.
He?
Sasa mume anakwambia hivi, mie nisikae na mumanzi wangu kwa sababu ya sikio na pua au domo na jicho. Jambo hilo gumu.
Wanakataa.
Hawataki. Na sisi huku masharti yetu kishatoboa hivi vitu wanakuwa uzindilie.
Yaani kuzindilia ndo kutoka hapo.
Wewe yani usikutane na mume wako. Sasa gea, uliona wapi mume akakubali azindilie eti kijicho na ili domo azindilie wiki mbili? Nani kaona?
Ndio maana hapo pali nani? Palizibaga.
Pali vimba. Mimi mwenyewe siwezi kumwacha mume wangu akanikimbia kwa sababu ya sehemu hii na hii.
Kwa sababu
Hiyo jambo sio kweli.
wewe
Kwa hiyo hapo ndo kuna pakwa pagumu kwa mara nyingi sana kwa utoboaji.
hapo ndo mnaposhindwa.
Kwanza shoga yangu akikutoboa hapa kama anakuchapa na kiboko.
Kwa nini?
Yaani kama anafanya na anamaliza na mkono wake pa.
Msiniambie. Panauma.
Unajua zetu wenye hela unasikia kama sindano ingia kwa afu na sisi. Anakamata idomo kama mpira. Afu anawamba unasikia ta. Basi ile ta mpaka ilisikia basi.
We.
Akishika ile ngozi la hapa mama. Anakuongelesha maneno matatu. Vipi dada, kwa hiyo hapa paume anavuta hivi. Sekunde ta.
We.
Yaani mpaka unaenda naye hivi.
Ila sasa una moyo.
Ndio hivyo unajua kijiwenongwa ndio. Sisi hapa mtu atoboa na sindano. Kuna mdada hapo ndio nilimwona kiboko.
Anatubana sana.
Kachukua sindano lake na bonge la mkioo mbele. Katunga lile sindano lake kimo refu huu. Kakamata ile nyusi, mimi namwangalia sasa, mama we. Buku tu ikutoke masa hapa natoboa buku.
Ah, nye bu.
Kachukua kioo chake namna hii. Kwanza katia juzi lake refu. Kakamata mnyama wa nyusi namna huu. Mimi namwangalia tunaambia mama wewe unataka liachia sindano kati hilo. Kumbe kuna watu wana roho ngumu.
Kapitisha.
Gea nimesikia tufu limetokeza kwanza pande nusu kama hii. Nikasema analiachia hili. Nikamwambia liachie wewe, akaniambia siliachii. Hebu niambie gozi la binadamu lishatokea nusu, sindano refu kama hii, alafu limetokea kipande mpaka hapa.
We.
Mimi namwambia achia, nakamwambia mimi siachii. Alafu alivute liishe, alafu lije na nyuzi. Lije kukaa sawa na afunge. Sie wote mbio.
Usiniambie sasa. Ah, we kiboko.
Maana mimi nilikuwa nimetobea na mashine, yeye kaja na uzi wake na sindano. Yaani kujisema ule mtu baba akasema huyu mama kweli mchumi.
Mchumi mwana 1000 tu.
Ngoja nianga. Ii, katoboa kafunga uzi wake ka.
Ah.
Kamwambia yule nani unatoboa wapi? Kananga mdomo wangu. Kachukua tena sindano yake na uzi. Kavuta domo. Sasa kinachochosha uzi unapita huko anakuja huko. Kujisema mwenyewe kila anapokwenda ananicheka. Kapata mshono wa mdomo. Kwa sababu hiyo ilikaa ile unajua gea.
Imekuwaje? Hapo kulikuwa na hereni. Kwa hiyo baadaye utavaa hereni. Baadaye utavaa hereni.
Navaa. Gea watu wapata ulemavu. Mimi na shoga yangu alikuwa alitobolewa kile kipindi kikazama ndani.
Ndani ya nyama.
Domo likavimba namna hii. Au hospitali kauli baba alipotobolewa.
Akaenda hospitali.
Gea kafanya domo avuta namna hii. Kile kizibo cha nani kimezama kwenye nyama.
Ile yenyewe mnajiweza.
Anapiga keka anavuta domo kutolewa hivi. Gea midamu hii. Mpaka leo akiongea yangu
Mpaka leo.
domo limeenda upande.
Usiniambie.
Hii minyama tunahangaikaga tu.
Kwa kweli mnahangaika.
Huko hadi kwenye kitovu.
Watu wanatoboa.
Unakamata nyama lako la tovu, unachukua sindano lako, unatinga, unavuta, unachua, unachua na mifuta ya nazi. Hakuna kwenda sijui wapi.
Wenzenu wanatoboa kwa wataalamu.
Hii sisi haina utaalamu. Unagusa tu lile gozi lilo karibu na kitovu, unajua ni kilitimba hili. Sijagusa shipa la tumboni la chakula.
Unajitoboa.
Unalishika laini na watu kuna longomu we. Unadumbukiza dufu. Afu unavuta. Ukitoka hapo kwanza lazima kidoo chako cha maji uende chooni.
Ukana.
Uchungu unasikia hapo. Huku hamna mambo ya mashine huku. Sio tunaenda kwa nani kutoboa?
Wenzenu wanatoboa kwa sonara.
Kama yeye kutoboa hapa. Eti kutoboa hapa 200,000 sio laki haina hiyo. Kwanza sisi mtu akitoboa 200,000 mpaka tunalia. Kwenye buku utoe 200,000. 190,000 na.
Kule sawa wanatoboa kule si wataalamu.
Sisi huku wataalamu mwenyewe. Sisi kuna huku na huku unashika pua namna nyama la pua, kuna hii hapa hii.
Pia hicho mnatoboa wenyewe.
Unagusa ili nyama sigumu kwa kwasukwasu. Unalichezea namna hii kwasukwasu na hapa kazi ipo. Unaambia yule baba nilenge hapa.
We.
Ushampa ukisikia tofu unabana kalio tofu.
Hapo lazima utie pwi. Yaani
Lazima
lazima upumue kwa mshituko.
maumivu yake.
Kwa hiyo unakuta mtu akubwa ta na huku ta. Ukitoka hapo na usingizi sawa.
Mimi mwenzio zai kutoboa toboa yani kule ndio maana unaona na tundu moja tu la sikio.
Yenyewe waoga, sio kunatoboa, sio kunatoboa.
Naogopa. Yaani hapa yenyewe pua yenyewe nilitoboa kwa sababu tu ni kitu ambacho nakipenda. Lakini vinginevyo siwezi kutoboa toboa hivyo.
Wewe sio kunatoboa. Sisi huku tunatoboa tena, mwingine akiona buku ana kama nilivyokuambia anachukua uzi wake anatoboa. Kuna wale buku buku anapita ndio hivyo. Si unanielewa? Yaani hivyo unakuta mtu anamuita, yani mwingine juzi hapa katobolewa hapa.
Ah!
Baada ya sindano kupita kaja kuchoma kwenye mwamba wa fizi. Waje.
Mama.
Midamu pika pika kiziba, midamu pika pika mpaka enda hospitali. Kutoboa wenzako wanaanza wanaingiza sindano kwa ndani anavuta huko.
Yeye kaingiza kwa nje kwa
Yeye kalifanya hii afu kalewa. Unajua kutoboa atakuwa ulewe kidogo upate ganzi.
Kwa nini? We
Sababu unavovuta. Mimi gesi siwezi na sindano. Sababu naweza mimi nilishia kutobolewa gea hapa na bila ganzi.
mashine.
Nakumbuka ile bigi la sindano lilishia hivi, mie mbio.
Unakimbia nalo?
Nyuzi yaning'inia hivi. Mpaka katoka akapatikana mtu mwenye roho jasiri, nikang'ata meno kafanya taka alivuta ile sindano kwa upande wa huku, lakini sikio lilivimba hili. Kwa hiyo kuna majasiri.
Kwa kweli kwa wanawake wako majasiri.
Huku sisi tunatoboa wenyewe tumbo, sijui manyusi, kipande cha mdomo, ukikosea ndio hivyo utakashaka domo levimba hili.
Kila kitu.
Mdomo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo umetoboa hapa kipya hicho.
Hicho kipya nikitoka hapa nachukua kijiti changu cha mchunga kwa sababu cha uchungu, mchunga ule wa uchungu na kidogo cha kimya. Sasa hapa unapata vichuzi vyako vya ndimu ndimu bibi, vipilipili vyako, siku mbili mdomo umekauka. Sasa hapa koma koma umepata mgeni mpya akujua akupiga busa aguse hapa.
We huyo bwana.
Ramtu yuko fela uso. Hata shanga baada ya furaha kuna uzuri kumbe kakutonesha.